Yamuddu yadayhi ila samai, ananyanyua mikono yake miwili juu. Na kunyanyua mikono juu wakati wa kuomba dua nayo ni sababu ya kukubaliwa dua, ni sababu ya kukubaliwa dua. Tendo la kunyanyua mikono ni sababu ya kukubaliwa dua, na ziko sababu nyingine ambazo zimetajwa mahala pake, wakati wa usiku, theluthi ya mwisho ya usiku, wakati mvua inanyesha, baina ya adhana na iqama na nyinginezo tele. Na hili limejiwa na hadithi aliyoitaja al-Imam Ahmad na baadhi ya ahli sunani kutoka kwa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu kwamba anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha hayyun karimun, inna Allaha hayyun karimun, hakika Allah ni hayyun, mwingi wa haya, hayyu, karimun, ni mkarimu subhanahu wa ta'ala, haya zenye kuendana na utukufu wake. Yastahi min abdihi, anamuona haya mja wake, an yamudda ilayhi yadayhi yatlubu fiha khaira, yatlubu fihi ma khaira, akiwa anamuona mja wake ananyanyua mikono yake miwili akitaka kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayarudduhuma sifran khaibatayn, akairudisha mikono hiyo mitupu, haina kitu. Allah anamuona haya mja wake, haya zenye kuendana na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Na hadithi amesahihisha al-Allama al-Albani kwamba tendo la mja wake amenyanyua mikono anamuomba dua, alafu amrudishe patupu, hili Allah anaona haya, kwa maana anampa mja wake pale anaponyanyua mikono katika maombi yake. Na kunyanyua mikono wakati wa kuomba dua, wametaja wanawazuoni aina ya unyanyuaji wa mikono, wametaja sifa tatu, wametaja sifa tatu. Naam, zimejulishwa sifa hizo kupitia sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aina ya kwanza, al-iktifa'u bi raf'i al-isba' li khatib al-jum'ah illa fi al-istisqa. Aina ya kwanza ni kunyanyua kidole cha shahada wakati wa kuomba dua, na aina hii ni maalumu kwa khatibu juu ya mimbar siku ya Ijumaa. Sunna ya khatib anapotaka kuomba dua mwishoni mwa khutba yake, basi asinyanyue mikono kama wanavyofanya baadhi ya makhatibu, bali ananyanyua kidole cha shahada, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar allahumma ighfir lana hazlana wa jiddana wa khat'ana wa amdana wa kullu dhalika indana. Mfano dua kama hiyo kidole. Na kuna sahaba aliswali au alikaa kwenye khutba ya mmoja wa makhalifa, akamwona khalifa ananyanyua mikono kwenye kuomba dua. Khalifa hakuwa sahaba yule. Yule sahaba akamwambia, qabbaha Allahu hataini alyadaini, Allah aibeze mikono hii miwili. Sivyo hivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiomba dua akiwa kwenye khutba, alikuwa akinyanyua almusabbiha, kidole chake cha shahada. Isipokuwa khatib atanyanyua mikono miwili kuomba dua juu ya mimbari ikiwa anaomba dua ya mvua tu. Kwa juu ya mimbar ukiomba mvua nyanyua mikono miwili, kinyume na mvua sunna ya kunyanyua kidole cha shahada. Sehemu ya kwanza hii au hali ya kwanza katika hali za kuomba dua. Sifa ya pili, ay yarfa'a yadayhi ila samai, anyanyue mikono yake miwili kuielekeza juu, raf'an shadidan, unyanyuaji mkubwa sana, bihaithu yura bayadul ibtain, kiasi kwamba mtu ataonekana weupe wa makwapa yake. Anyanyue sana mikono kupeleka juu kiasi kwamba weupe wa makwapa uonekane.
Na hili wanasema ahlul ilmi pia linakuwa wakati wa kuomba dua ya mvua nje ya msikiti, manake uwanjani. Lakini pia anapokuwa amebanwa mtu na mazingira magumu sana, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba dua wakati kabla ya vita vya Badr al-Kubra. Hakuomba mvua pale, kaomba kipindi cha al-karbu, yani karbun shadid, amebanwa na shida ngumu kabisa, tatizo limemkaa hasa. Basi anapokuwa kwenye mazingira hayo anatakiwa anyanyue juu unyanyuaji mkubwa kabisa, kiasi kwamba anaonekana weupe wa kwapa zake. Weupe wa kwapa tunakusudia ni ile sehemu ambayo inajificha mara nyingi, naam, haipigwi na jua. Kwa hiyo siku ukionekana unanyanyua, labda umevaa kile wanaita rida, unaonekana weupe huo ambao haukupigwa na miale ya jua ukatengeneza rangi nyingine ya ngozi, ndio unaokusudiwa. Mtu asije akafikiria weupe gani huo unaokusudiwa, dhahiri. Na hapa alionekana akinyanyua aina hiyo wakati wa vita vya Badr al-Kubra, mpaka kile kishuka cha juu, kile kishuka chake cha juu, rida ilikuwa ikimwanguka chini. Anakuja Abubakar anaiokota, anamwekea juu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaendelea kuomba dua, inamwanguka, anakuja Abubakar anamwekea rida, mpaka akamwambia ya Rasulullah, basi Mola wako atakutekelezea alichokuahidi, tosha ya Rasulullah. Kwa akiomba Mtume kwamba ewe Allah, hawa watu wangu wana njaa, walishe. Hawa watu wangu ni maskini, watajirishe. Hawa watu wangu wako uchi, wavishe. Ewe Allah, mtekelezee ulichoniahidi. Anjiz li ma wa'atani, mtekelezee ulichoniahidi. Umeniahidi ushindi kwenye Badri, nipe ushindi wangu. Ya Allah, intuhlik hadhihi al-isaba, ya Allah, kikosi changu hiki ukikiangamiza kwenye vita hivi, la tu'bad, hutoabudiwa. Hawa ndio waliobeba la ilaha illa Allah. Almuhim, sehemu ambayo mtu amepatwa na alkarba, shida nzito kali, hakuna ubaya akanyanyua katika hali hiyo. Sifa hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, ayarfa yadaihi, anyanyue mikono yake miwili, mabsutata alkaffain ila as-sadr, akiwa amekunjua viganja vyake viwili usawa wa kifua, ila muwazati thadi rajul, ila muwazati thadi arrajuli, usawa wa thadi arrajul, yani maziwa ya mwanamume, yani kifuani, usawa wa kifua sambamba na maziwa yake mtu. Wa hadha huwa aghlabu du'ai nabii, na aina hii ndiyo dua aghlab, yani mara nyingi aliyokuwa akiitumia sifa hii na hali hii ya kuomba dua kwa namna hii ilikuwa ni aghlab, manake ni mara nyingi mtume alikuwa akiitumia alayhi salatu wassalam. Na wala asielekeze mikono yake usawa wa uso wake kama wanavyofanya baadhi ya watu, bali anyanyue mikono kahaiati almustat'im almiskin, kwa muonekano wa mtu anayeomba chakula, maskini anayeomba chakula, naomba naomba hivi hivi, usawa huu, mithili ya mtu anaomba chakula, anaomba asaidiwe, naomba naomba. Hii ndio aghlab ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.